Info Channel. Subscribe.
Yes. Tunaendelea kukumbushana. Nafikiri wengi mtakuwa mmesoma, mmesikia kwenye TV, kwenye radio, imekuwa vikitangazwa sana kuhusu uhatari wa virusi hivi aina ya corona au COVID-19. Kuna dalili zake. Kwa sababu sisi tuko hospitali na tunatibia watu kama hao. Kuna watu wanaokuja wanakohoa, wana mafua, lakini sio kila ambaye ana mafua au anayekohoa ni dalili ya moja kwa moja ya COVID-19. Mara nyingi watu wamekuwa wamekuja na dalili hizi za homa, kichwa kuuma, wengi wanapata mafua, wanakohoa, mwili unachoka, na kwa dalili zingine ukija kuzingatia zinaweza zikawa kama za malaria kama tulivyozoea. Lakini tunakwenda ndani zaidi, tunaenda kwenye management ya hizi case au hawa wagonjwa au wateja wanaotutembelea kwa kuangalia mazingira. Nafikiri tumekuwa tukisema dalili mojawapo ya kuweza kumhisi huyu mgonjwa kwamba anaweza kawa na hawa virusi wa corona, tunaangalia je, huyu mtu ana historia ya kukutana na mtu ambaye ametoka kwenye haya mataifa makubwa, aidha Ulaya au Asia au Uingereza au kwingine kokote ambao zimetokea hizi kesi nyingi. Tunakaa naye na kumuuliza, je, umewahi kukutana na mtu kama huyo au wewe mwenyewe ulisafiri kwenda kwenye hizo nchi? Akikwambia ndio, ndio unakwenda mbele zaidi. Sasa pale ndo unaanza kumchunguza moja kwa moja, ikiwezekana sasa tunampeleka moja kwa moja anaenda kufanya vipimo. Lakini dalili zake ni hivyo kama nilivyosema, kukohoa, mafua, kichwa kuuma, unakuwa na homa na vitu vingine ambavyo vinaambatana hivyo. Lakini ikishaenda kule imekuwa sasa hii imeshakuwa hii ni severe cases. Hii sasa tunaenda, mtu anaweza kuja sasa anashindwa kupumua, anapata difficulty in breathing, na akishapata hii difficulty in breathing sasa hii ndio mbaya, kwamba lazima tutafute ventilators kwa ajili ya kumwekea apate oxygen na vitu kama hivyo. Sasa akivikosa vile, na wale virusi wana multiply kwa haraka sana, wana multiply, so multiply ina maana kirusi mmoja anaweza multiply thousand and thousand thousand. Sasa wakizaliana wale wengi, sasa ndio anazidi kuumwa na kupata shida kupumua, kwa sababu ni homa kali ya mapafu ambayo inaweza kusababishwa na kama hata bakteria wanasababisha hiyo, lakini ya bakteria haiwi severe, haiwi kama hii ya kirusi aina ya corona. Ndio maana tunashauri tujikinge sana kwenye hili kwa kuvaa kama nilivyovaa. Kama umejihisi unakohoa au una mafua, unavaa barakoa pamoja na kunawa mikono au kutumia maji tiririka au pamoja na hivi vitakasa mikono, hand sanitizers. Ndio tunavyoshauri sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.